Wewe utamuona bora zaidi utakapomuona anafunga na sio kupika pasi za goli.
Of course, mimi question zangu kwa Allan Okello zilikuwa mbili.
Ndio, ndio, ndio.
Ya kwanza ni kupika magoli kwenye mechi nyepesi, si ndio?
Ndio. Ehe, na Azam.
La pili ilikuwa ni kuweka mpira kambani.
Ndio.
Hizo ndio ilikuwa question zangu za Allan Okello.
Yes, ndio.
Nikasema mimi ni shabiki wa kipaji chake.
Ndio.
Nilisema kwenye hizi mic.
Kwenye kipaji chake uko naye pamoja.
Of course, sina mashaka na uwezo wake, si ndio?
Ndio. Unatambua uwezo wake.
Lakini amefanya hivyo akiwa Uganda na goli 19, si ndio?
Ndio.
Kufunga magoli kwa zile takwimu ambazo yuko nazo Allan Okello akitoka Uganda na Vipers, si ndio? Huku hazipo.
Yes.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Magoli 19 tu, yani hakuna hata hiyo dalili kwamba anaweza kuweka mpira. That's why nilikuwa na question kwenye hicho kitu, si ndio?
Ndio.
Kupiga assist kwenye mechi nyepesi, si ndio?
Ndio.
Ni mechi ambazo Yanga iko total domination.
Ndio.
Sawa? Akafaidika kutoa hizo assist ambazo tuliziona. Nikasema atoe assist kwenye mechi intensity, si ndio?
Ndio.
Unajua watu intensity wanalisahau. Unajua intensity sio kwamba iwe ya mechi ya Azam.
Ndio.
Yaani hizo ukacheza, nikakupa mfano mechi ya Yanga na TRA.
Ndio.
Unakumbuka ile mechi?
Ndio.
Nikatolea mfano hapa, si ndio?
Walitoa sare.
Nikasema mechi intensity sio mechi kubwa. Unajua watu wa mechi kubwa nafikiri labda ni jina la Yanga na Azam. Unajua mechi ya Simba na Yanga inaweza kuwa haina intensity.
Ala.
Watu wasielewe. Yes.
Yeah, mmoja ana dominate yeye tu
Yani kwa nikwambie, yani ukiwa total domination huwezi kuona intensity.
Ndio. Okay.
Haipo. Ndio maana nakwambia kwenye mechi ambazo ni zina hiyo intensity, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukafanya nini kama mchezaji?
Okay.
Ngoja nikupe mifano.
Sawa. Tunakimbia na muda. Tuna dakika 9 za kubaki hapa.
Of course, sawa.
Sawa.
Mechi ambayo Yanga amemtoa Azam, si ndio?
Ndio.
First half. Assist zote ambazo zimepikwa, Allan Okello yuko free, si ndio?
Okay.
Yuko free.
na makosa mengi sana, na makosa mengi alikuwa anafanya safu ya ulinzi.
Sio kosa lake, sio kosa lake kuwa free.
Ndio.
Sio kosa lake kuwa free. Watu wasinukuu vibaya. Kuwa free ni akili yake kwamba anapaswa kuwa free, si ndio?
Ni akili yake.
Lakini poor marking ya timu pinzani ndio imesababisha kile kitu kikatokea. Ndio maana nakwambia hivi, kwenye match intensity hajani prove hicho kitu. Lakini sasa tofauti ni kwamba tunapokuja kuzungumzia mpira, si ndio? Mtu anasema kwamba mechi kubwa labda ni Yanga na Azam, Yanga sijui na nani na Simba, si ndio?
Na Azam. Na Simba.
Ndio.
Kuna mechi Simba alipiga goli 5 hapa.
Ndio.
Simba alikuwa unga mpaka Mohamed Hussein anadondosha mpira anataka kulia. Unakumbuka ile mechi?
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Huwezi kuona intensity pale, si ndio?
Okay.
Mtu anaweza kapita hata yoyote ukimchukua mdogo anaweza kuweka kitu. Umenielewa?
Sawa.
Namalizia hapa.
Sasa malizia tuondoke, malizia chap chap.
Namalizia, si ndio? For me ni shabiki wa kipaji cha Allan Okello.
Ndio. Sawa.
Sina mashaka na uwezo wake.
Ndio.
Ila kwenye intensity games, ngoja nikwambie, hiyo mechi ya Azam na Yanga, si ndio?
Ndio.
Second half alifanya nini Allan Okello? Ambayo mechi ishakuwa intensity.
Ndio.
Alifanya nini? Kwa sababu gani? Huwezi kukupa kitu kwenye intensity game.